Tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika saum, wakati muhimu sana kwa jamii ya waumini wa dini ya Kiislamu. Lakini kuna vitu sisi ambao huwa kawaida tunapenda kuzungumza na familia, tunapenda kuzungumza na watu waliokuwepo kwenye ndoa. Tunaona tuna jambo la kuzungumza. Ni ajabu sana kati ya vitu ambavyo vinajitokeza wakati huu wa futari, mara nyingi ndo wakati ambao familia zinakutana kwa pamoja nyakati za jioni. Yaani kama baba, mama, watoto watakutana nafasi kwa mara kadhaa, takriban siku 30 mfululizo. Masiku mengine utakuta baba hana time ya kukutana na familia wakala pamoja, anarudi usiku, watu wamelala na vitu vingine kama hivyo. Sasa ajabu ambayo inajitokeza ni kwamba inashangaza kuona tuna jamii ya watu ambao pia utakuta mama anakula kivyake. Si unanielewa? Yaani mama yuko jikoni huko kwenye busati lao na watoto wake wa kike, na baba aidha yuko mezani au ukumbini kwenye busati lao na watoto wa kiume. Sio sawa. Na sijui kama kuna sehemu imekatazwa. Huu ni wakati kwa yale mahaba kuonyeshana. Ni wakati mmetimiza ibada moja, mnaendeleza ibada zenu. Kaeni sehemu moja kwenye busati moja. Haswa kwa baba na mama, nasisitiza sana. Mnaweza mkaamua, na sisemi iwe hivyo, mkawatenga watoto, lakini kwa nini? Hapa wote sisi ni familia moja. Mimi ni baba na hawa ni mabinti zangu labda. Mimi ni baba, hawa ni vijana wangu wa kiume na ni mke wangu. Kuna shida gani kuzunguka kwenye busati moja tukala? Kuna shida gani kama umealika wageni wa familia aidha ukweni kwako kwa upande wa mwanamke au ukweni kwa mwanamume, wamekuja pale, mkazunguka kwenye busati moja na mkawa mnafutari kwa pamoja? Hii kutengana tengana hii kwenye mlo wa futari, hii kutengana tengana hii, mama inaondoa chachu, baba inaondoa chachu. Relax, relax. Kaeni sehemu moja, mtazungumza, mtapata kuomba dua ya pamoja, mtafutari, mtamaliza. Kuna mambo ya kukumbushana, mtakumbushana. Baba utasimama kwenye nafasi yako ya uongozi kukumbusha watoto wako, kukumbusha mabinti zako, vijana wako wa kiume, mkeo. Mke utasimama kwenye nafasi yako ya mama kuwakumbusha. Hii pia inajenga tamaduni nzuri kwa watoto wenu, wanakuwa wakiona umoja wa kifamilia ulivyo. Hii kutengana tengana kwenye nyakati kama hizi, ndio maana tuna watoto wakati mwingine dada na kaka hawapendani, au watoto wa familia moja hawapendani. Yajenge haya mazingira sasa hivi ya kuionyesha familia yako, we are together, we are one.